Mochari, nobody knows the family. Sijui tutaambia nini watoto wake akifilisi.
Wakenya tuko Gulf, nini mbaya na sisi? Ama like ni lini ilifika ikakuwa like sisi Wakenya tuko maadui wenyewe kwa wenyewe? Like what's going on guys? Wakenya tuko Gulf tunafaa tukuje pamoja and tunaongea lugha moja, tunafaa tukuje pamoja tusikizane. We have to know ni nini na tutendekea sisi Wakenya, manake tutamalizana. Wakenya tuko Gulf tunamalizana, you guys, si mchezo. Few weeks ago tumekuwa na kesi ya hizo ni mambo za Sharjah, sijui Sharjah ama ni wapi, Dubai na huko. Tumekuwa na kesi ya Ibrahim. Ibrahim mwenye alikufa like kiini haikujulikana hadi wale wanasema alijikata na chupa, ambapo mtu hawezi jikata na chupa ajiue guys. And then guys, tuko na Phyllis. Phyllis ambaye inasemekana alipatikana eti amekaa tu amekufa. Eh?
Hata Phyllis hayuko. Phyllis amekufa. Everyone in the room ran away. Sikuwa karibu na Phyllis, nilikuwa niko Abu Dhabi. Phyllis hayuko. Phyllis hakompani na mtu. Phyllis hajai kosea mtu. Phyllis hayuko. Hata sijui nitaanzia wapi. Sijui nitaanzia wapi. Sijui mimi mkuje tu mnisaidie juu kuna vitu zake niko nazo. Sijui jana walikuwa wanatafuta anyone who knows her, but I was not around. So sijui itakuwaje. Sijui cause nobody was even in the room. Sasa hiyo ni kesi ingine, lakini ni sawa tu. Kama tu ni mtu alimguza even jana, wanasema alikuwa tu poa, akaenda akashukana nywele, akamaliza, akarudi kwa nyumba. Maana mwenye anasema Phyllis hakuwa amelewa vile.
So guys, huyo ni Phyllis. Marafiki tu na Ibra. Ibra ambaye mwenye ameuliwa juzi. Huyo pia amekufa. Na ni the same area, sijui Sharjah ama ni wapi. Tukitoka kwa huyo guys, tunakuja kwa huyu. Huyu ako hapa anaitwa Rosemary Wambui. Pia yeye kulala kukosa kuamka. So you guys, what's happening to us? Tuko huku Gulf, tulikuja huku kwa kila tulikuja huku, shida ndo ilitutoa kwetu Kenya guys. Shida ndo imetutoa Kenya tukajipata Gulf. So imefika aje that sisi wenyewe ni kama tunamalizana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunafaa kuwa, sisi wote ni wa Kenya, brothers and sisters. You should be your sisters ama your brothers keeper. Kwa nini tunamalizana guys? And if we ni Mkenya, unafeel aje kama unajiingiza? How do you feel time yenye unajiingiza kwa kikao cha kuumiza Mkenya mwenzako, ama unafanya kitu inaumiza Mkenya mwenzako, ama kitu itachukua uhai wa Mkenya mwenzako? These people you guys wenye mnauana wenyewe kwa wenyewe, tuko na watoto Kenya, tuko na family zetu Kenya zinatutegemea. Ilifika aje that tutasahau na chenye kilitutoa Kenya guys, tukuje huku tuanze kumalizana? Why? Kwa nini? Every time waliita wa Nigeria, wa Nigeria wakaua, waliita watu wakafanya. Kwa nini tunaingiza wa Nigeria kwa issues zetu wa Kenya kwa Wakenya? Kwa nini? We ni Mkenya, mwenye amekukosea ni Mkenya. Kwa nini usimuite muongee na mnaongea lugha moja? Kwa nini usimuite mketi chini msikizane? Hii story ya kuita wa Nigeria mnawalipana wauane inawasaidia na nini? Ama historia ya kuendeana mnauana mnatendeana maunyama na tuko nchi za wenyewe inawasaidia na nini? You guys, we have to be serious na tunafaa tukuje pamoja, manake hii imekuwa too much. Haiwezi kuwa ati nyinyi wote huyu Phyllis before akufe nimesikia ikielezewa that alikuwa ametobolewa macho, alikuwa amegongwa akaumizwa macho juu ya bed space. I don't know ni juu ya bed space alikuwa amekosa pesa ya kulipa ama kulikuwa kumeenda aje. You Kenyans, sisi wote tulitoka Kenya juu ya shida. Huyo mwenye unaumiza hapo alitoka kwao juu ya shida. We have to come together guys, kama Wakenya tuache kuingiza watu wengine watuletee uadui, uadui, uadui. Mi najua Mnigeria anaweza fanya anything bora amelipwa. But guys, simwache kuingiza watu mambo na kuua madada zenu ama mandugu zenu. Wacheni kuuana.
If mtu amekukosea, keti na yeye, then ongea na yeye vizuri, solve it out. But si kuita Mnigeria ama sijui nini umpee pesa amalize dadako ama amalize ndugu yako. Why, like tumekuwa wanyama wa Kenya. Me as for now, mimi nikienda kwa mall nipatane na Mkenya, wewe jua tu mimi ni Muganda ama mi ni Mburundi ama Mugana, nitajibadilisha manake the way sisi Kenyan tunatendana wenyewe kwa wenyewe huku Gulf, like hakuna mtu ataamini like Mkenya anatenda Mkenya mwenzake kikitu, unashindwa why, unabaki na maswali kubwa kubwa zenye hata huwezi pata majibu. Guys, Ibra, Phyllis, Wambui, hiyo ni within hii tu mwaka guys, na mwaka haijafika quarter, haijafika nusu. I think Ibra ilikuwa February, ilikuwa kesi yake ilikuwa ya February. Kuna huyu tena wawili mwezi wa tatu. Okay, uaneni kila mwezi kila mwezi. By the end of this year, sisi wote tutakuwa tumeisha guys. We have to stop it guys. Sisi ni Wakenya. Hebu tuache kumalizana guys. Hebu tuache. Wacheni mtu akufe ile kifo normal ya Mungu, manake kifo ni lazima, but wacheni mwenye atakufa akufe kifo normal. Usitake mtu eti akufie kwa mikono yako, ati mtu akufe alale hivi kwa jeneza achimbiwe chini juu yako. Hiyo damu yake itabaki ikikufuata. Utadhani umemaliza life ya mtu ndo wewe uishi vizuri, lakini hakuna kuishi vizuri. Utaishi vizuri kama umeua mtu ama kama umechukua uhai wa mtu mwingine guys. Nasikia mwanamke hapa akilia akiuliza tutaambia nini watoto wake? Tutaambia nini watoto wake?
Sasa sijui ni hivyo tu hakuamuka sasa. Sijui, nobody wants to explain, lakini sasa Phyllis hayuko sasa hivi yenye tunaongea. Phyllis ni marehemu, ako mochari, nobody knows the family. Sijui tutaambia nini watoto wake aki Phyllis. Very painful.
So sad guys. So sad. So sad kusikia that Mkenya mwingine hivi uhai wake huko tena juu ya watu na mtu ako na watoto. You guys, and nyinyi watu mlikuja huku kupati, ulitoka Kenya juu ya shida. Mambo ilibadilika wapi eti ukakuwa umekuja huku party za kila siku? Mimi for me naishingi kusema, I know many of you won't take it, but nitaishi kusema that party za Gulf, hizi starehe za Gulf kupatipati ndo zinafanya watu wakufe. If only ungetoka Kenya, ufocus na kitu ilikutoa kwenu, kama ni kazi, kutafuta pesa and all that, utafanya kazi vizuri, utaishi Gulf vizuri na utarudi kwenu vizuri. Na if utakufa, utakufa ile kifo Mungu alipanga. Hakuna siku utafocus na kazi yako vizuri, ukitoka kazi uende kwa nyumba, ati mtu akuje atoke huko nje akuje na chupa akugonge akuue. Hakuna. If utakufa, utakufa ile kifo ya Mungu. Lakini mambo nyinyi mnaenda huku nje kupatipati kila siku, starehe za kila siku, mnajitafutia mambo zingine hata sijui ni za nini. Grudges za wana, beef hazieleweki, kuitania wa Nigeria wawamalize wenyewe kwa wenyewe. You guys, Wakenya tuamuke. Kenya watu wanamalizana na maandamano, tena sisi huku Gulf tumalizane. You guys, kwani hatuna akili? Tufunguke macho guys, tufunguke macho. Watoto wetu Kenya wanatuhitaji, familia zetu zinatuhitaji. Tukimalizana halafu hawa watoto watabaki na nani? Hata kama ujipendi, kumbukangeni that kuna watoto mliacha Kenya, kuna watoto tuliacha Kenya na wanatungojea. Before you do anything, even before ulipe mtu awe Mkenya mwenzako, kumbuka kuna mtoto umezaa, kumbuka kuna generation ulianzisha, na hiyo generation unaiachia curse, unaipea laana juu ya mambo yenye unafanya huku Gulf.